Tufungue Biblia zetu Yohana wa kwanza mlango wa 3, nitasoma mstari ya 20 mpaka 24, alafu tutaenda Wakorintho wa kwanza mlango wa 8. Tusikie neno la Mungu. Yohana wa kwanza 3:20. Kila mara mioyo yetu inapotuhukumu, kwa maana Mungu ni mkuu kuliko mioyo yetu, naye anajua kila kitu. Wapenzi, kama mioyo yetu haituhukumu, tunao ujasiri mbele za Mungu. Lolote tuombalo twalipokea kutoka kwake, kwa sababu tumezitii amri zake na kutenda yale yanayompendeza. Hii ndiyo amri yake, kwamba tuliamini jina la mwanaye Yesu Kristo na kupendana sisi kwa sisi kama yeye alivyotuamuru. Wale wote wanaozishika amri zake hukaa ndani yake na yeye ndani yao. Hivi ndivyo tunavyojua kwamba anakaa ndani yetu, nasi twajua hili kwa njia ya Roho yule aliyetupatia. Tuende Wakorintho wa kwanza mlango wa 8. Sikilizeni vizuri. Sasa kuhusu chakula kilichotolewa sadaka kwa sanamu, twajua kwamba sisi sote tuna ujuzi. Lakini ujuzi hujivuna, bali upendo hujenga. Mtu yeyote anayedhani kwamba anajua kitu hajui kama ipasavyo kujua. Lakini mtu ampendaye Mungu hujulikana naye. Hivyo basi, kuhusu kula chakula kilichotolewa sadaka kwa sanamu, twajua kwamba sanamu si kitu chochote kabisa duniani, na kwamba kuna Mungu mmoja tu. Kwa maana hata kama wapo hao wanaoitwa miungu, kama ni mbinguni au duniani, kama ilivyo kweli wapo miungu wengi na mabwana wengi, lakini kwetu sisi yuko Mungu mmoja aliye Baba, ambaye vitu vyote vyatoka kwake, na kwa ajili yake sisi tunaishi. Na kuna Bwana mmoja tu, Yesu Kristo, ambaye kwa yeye vitu vyote vimekuwepo, na kwa yeye sisi tunaishi. Lakini si sote tunaojua jambo hili. Baadhi ya watu bado wamezoea kufikiria kuwa sanamu ni halisi, hivyo wanapokula chakula kama hicho wanadhani kimetolewa sadaka kwa sanamu, na kwa kuwa dhamiri yao ni dhaifu, inatiwa unajisi. Lakini chakula hakituleti karibu na Mungu, wala hatupotezi chochote tusipokula, wala hatuongezi chochote kama tukila. Lakini angalieni jinsi tunavyotumia uhuru wetu usije ukawa kikwazo kwao walio dhaifu katika imani. Kwa maana kama mtu yeyote mwenye dhamiri dhaifu akiona ninyi wenye ujuzi mkila katika hekalu la sanamu, je, si atatiwa moyo kula chakula kilichotolewa sadaka kwa sanamu? Kwa njia hiyo, huyo ndugu mwenye dhamiri dhaifu ambaye Kristo alikufa kwa ajili yake ataangamia kwa sababu ya ujuzi wenu. Mnapotenda dhambi dhidi ya ndugu zenu kwa njia hii na kujeruhi dhamiri zao zilizo dhaifu, mnamkosea Kristo. Kwa hiyo kama kile ninachokula kitamfanya Ndugu yangu aanguke katika dhambi, sitakula nyama kamwe nchi idumuyo, nisije nikamfanya ndugu yangu aanguke. Kama ningekuja hapa kanisani ama kanisa lingine na watu wasimame waniambie usionyoa hiyo kidevu yako, hatutakusikiliza wewe. Waniambie hiyo, nitasema nini? Kwa sababu sitaki kuumiza watu imani yao, nitamwambia ni please, je leo hiyo nitatoa hiyo kidevu, ikiwa inakudhuru nitatoa. Lakini lazima itafuta wakati wa kumwonyesha kidevu haifanyi mtu kuwa mhubiri kweli. Mahali tulisoma tusifanye kitu chochote ambacho ndio tukiwa na imani kuu tumekomaa katika neno la Mungu, tusifanye yale mambo ambayo si tutafikiria ni ya kawaida. Kuna wale ambao wanafikiria hiyo kitu si kizuri. Tuangalie dhamira za watu ili imani yao tusiguse na kujua kwetu. Hiyo ndio tulisoma hapa. Lakini Jumapili iliyopita tulisoma Yohana wa kwanza mlango wa 3 mstari 20 na tukajifunza hiki. Narudia, katika ulimwengu huu si lazima watu wajue Yesu, wamusikie Yesu ama Biblia ili wajue huu ni ubaya na huu ni kweli. Kweli Mungu mwenyewe amejitambulisha. Hata ikiwa hujasikia Yesu ama Biblia, unajua dhambi na kile si dhambi. Lakini huo fahamu huwezi kupeleka mbinguni, lazima usikie Yesu kama Mwokozi. Lakini nasema kuna mtu anasema kusema ajui kitu kibaya, kwa sababu Mungu mwenyewe hataki kutenda dhambi, na kila amefanya ameweka ndani yetu sheria zake ndani. Mnakumbuka tulisoma Warumi 2:14, msifungue pale. Tukasema unajua sheria zilipatiwa Wayahudi, kweli Biblia ilipatiwa Wayahudi. Na wao ijapokuwa ilikuwa ni yao, ndio walijua neno la Mungu, lakini hawakuifuata. Wakaanza kutafuta wokovu kwa njia ya matendo ambao Mungu aliwakataa. Lakini wale ambao hawakuwa na Biblia, watu wa mataifa, ijapokuwa hawakuwa na Biblia, hata leo kuna watu wanafanya kitu ambacho Mungu anataka, ambacho kinalingana na Biblia, si kweli? Kwa hivyo Mungu ameandika sheria zake mioyoni mwetu, na hizo sheria zake zinatuhukumu ama zinatuambia ni sawa. Angalia hiyo Yohana wa kwanza mlango wa 3. Nataka hii ieleweke. Hakuna mtu anaweza kusema hakuna ajui neno kitu kibaya, hapana. Mungu ameweka hiyo sheria ndani yetu. Na pia tukasema Mungu mwenyewe ameweka umilele ndani yetu. Kwa hivyo hakuna mtu anaweza kujua. Watu wanajua kuna Mungu. Nikukuuliza una sababu gani? Ndio. Unajisikia kuna Mungu. Mungu ameweka umilele ndani yetu. Na pia tukasema Mungu mwenyewe kupitia kwa vitu alivyoumba tunajua kuna Mungu. Kwa hivyo hakuna mtu hajui hakuna Mungu, hajui, hawezi kusema hajui makosa. Lakini nasema haya mafunuo hawezi kuokoa, kwa sababu dhambi inatuondolea tuwe na karibu na Mungu. Ni Yesu anaondoa dhambi. Lakini anaonyesha hakuna mtu hawezi kujua aseme hakuna ajui dhambi. Hiyo ni sema Mungu ameweka sheria yake ndani yetu. Na pia tukasema Mungu mwenyewe ameweka dhamira, sauti ndani yetu, kweli? Wakati nataka kuiba kitu, hata watoto akitaka kuiba kitu anakuangalia kama wanaona. Tunaona Mungu ameweka nini? Sauti ndani yetu. Hiyo sauti ni ya kuonyesha hiki ni kibaya, hiki ni kibaya. Si lazima usikie mambo ya Yesu ama mambo ya Biblia, unajua Mungu mwenyewe ameandika, iko dhamira, hiyo sauti.
Nikasema usipuuze sauti ya dhamira, hata wala ambao ni wezi sugu. Wakati aliimba kwanza alikuwa anaogopa, baadaye akaendelea kuimba kuimba, sasa ikawa nikasema usiposikia sauti ambayo iko ndani yako inakwambia usitende kitu, usiposikia hiyo sauti, siku moja itanyamaza, uingie katika dhambi. Kwa hivyo usifanye kitu ambacho unasikia ni kibaya, hiyo ni kibaya. Usifanye, kwa sababu ukifanya ni Mungu amekuonyesha, hautaepuka hukumu. Siku ya leo nataka tujifunze hiki, kwa sababu watu wanasoma vitu kutoka wengine. Unajua sisi wote tukisoma Biblia tutakuwa sawa, kwa sababu tunajua Biblia sote itakuwa sawa, lakini kuna wengine hawajui neno la Mungu kikamilifu, ama ni wachanga katika imani, na si makosa yao, wapatie nafasi wakue. Kwa hivyo kuna vitu vinaweza kuwa si dhambi, lakini utafikiria ni dhambi. Kweli mimi nilelewa katika dini ya Catholic, na kuna kitu ambacho Catholic ni dhambi, kula nyama Ijumaa ni dhambi. Sikiliza hiyo. Hata mimi nilikuwa nashangaa, hatukuli nyama. Tukauliza huo padri, sasa ikiwa hiyo siku ndio nimeona nyama itafanya nini? Usikule. Sio ni wanadamu kweli. Kwa hivyo dhamira zetu inaweza kuwa una vitu nafikiria ni vibaya, Mungu anakataa, lakini sio kweli. Na kuna zingine unaweza fikiria ni kweli, lakini ni dhambi na hujui, si kweli eh? Lakini leo nataka ujifunze mahali tulisoma. Nielezee kidogo pale hiyo Korintho 8. Huko Korintho kulikuwa na desturi, kabla ya nyama kuuzwa sokoni ama kwa buchari, wale walikuwa wanachinja hiyo nyama walikuwa wanapeleka hekaluni, wakapelekea sanamu miungu yao, alafu wanauza kwa soko. Wale ambao hawajui dhamira zao inafikiria sanamu ni kitu, ni kitu, hawezi kula kwa sababu hiyo ni baya. Lakini wale ambao wanajua Mungu ni mmoja, Yesu ni mmoja, Bwana ni mmoja, kula hiyo chakula hakuna shida, hakuna shida. Lakini tusifanye yale ambao mbele za watu ambao wanafikiria hiyo ni dhambi. Mnaelewa kidogo eh? Kwa hivyo kitu cha kwanza ujifunze ni hiki. Kitu cha kwanza ujifunze hiki eh? Ikiwa imani yako imekuwa, unajua neno la Mungu kushinda wengine na una uhuru, unajua vitu ambavyo unaweza kufanya kutoka Biblia. Jiangalie, usifanye vitu mbele ya watu ambao wanafikiria kila unafanya ni dhambi ama ni makosa, kwa sababu ifanya yale wapendi ni kujivuna na wajengi. Angalia mstari ya kwanza hiyo wa Korintho ya kwanza inaeleza vizuri. Sasa kuhusu chakula kilichotolewa sadaka kwa sanamu, twajua kwamba sisi sote tuna ujuzi, lakini ujuzi hujivuna, bali upendo hujenga. Mtu yeyote anayedhani kwamba anajua kitu ajui kama impasavyo kujua, lakini mtu ampendaye Mungu hujulikana. Ukijua neno la Mungu usijivune, penda watu wajenge. Kwa hivyo ukiona kuna kitu ambacho kinawadhuru na nafikiria ni dhambi, usifanye ili imani yao iathirike. Hiyo anafunza kupitia hii. Na ni kitu ambacho tukumbuka. Kuwa kwa sababu si kila mtu ako na ufahamu wa neno la Mungu. Hiyo ndio anaendelea kusema. Angalia hiyo mstari wa 4. Hivyo basi kuhusu chakula kilichotolewa sadaka kwa sanamu, twajua kwamba sanamu si kitu chochote kabisa duniani, na kwamba kuna Mungu mmoja. Kwa maana hata kama wapo wao wanaitwa miungu, kama ni mbinguni au duniani, etc etc. Mstari ya 6. Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja aliye Baba, ambaye vitu vyote kutoka kwake na kwa ajili yake sisi twaishi, na kuna Bwana mmoja Yesu Kristo, ambaye ni yeye, kwa yeye vitu vyote vimekuwepo na kwa yeye sisi tunaishi. Anasema hiki ikiwa hapa kwa Korintho wala bwana walijua Mungu ni mmoja, Bwana ni mmoja, Yesu, sanamu kwao si kitu. Peleka nyama ukafanyie sadaka kwa miungu yao ulete mtakula. Lakini kuna wale ambao walifikiria hii nyama ni kila natenda dhambi. Nataka hiyo ieleweke. Si kila mtu anajua. Mimi naweza kuleta mfano hapa. Kuna watu wanaenda kwa dansi. Unajua dhambi za vijana ni tatu: kuvuta sigara, kwenda dansi na tunaona hizo. Kuna watu wanafikiria ama tuangalie kunywa pombe, kwa sababu nataka kitu ambacho muelewe, tusifanye kitu ikiwa imani yetu ni imekomaa kwa wala mbele ya wale ambao dhamira zao zitaharibika kwa sababu ya uhuru wangu wa kufanya yale Mungu anataka. Kunywaji. Unajua kunywa pombe, tunajua pombe hata ukiwa kunywa glasi moja ama chupa moja usipolewa, hiyo ni njia ya kuingia ulevi, kweli? Hiyo njia kataa. Lakini ukienda Europe, America, huko Ufaransa ama America, bali kwingi kunywa mvinyo ama divai, Ni chakula, eh? Kwa kila chakula nakunywa kidogo, hiyo kwao ni sawa sawa. Lakini wale ambao kama sisi, mimi nilikuwa nakunywa pombe, kwa hivyo mimi sitaki pombe. Ikiwa wewe unajua kunywa pombe hata kadoni kamoja ni dhambi, na kweli hiyo ndio ni mzuri, hiyo uondoke katika dhambi, eh? Ikiwa mimi najua naweza kunywa pombe, siwezi, lakini kwa mfano naweza kunywa pombe. Najua ndugu yangu hapa nikimwalika kwangu niweke pombe, yeye anafikiria hii dhambi, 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 lakini mwambie tukunywe. Hey, tukunywe. Sina namlazimisha akunywe, si kweli? Nampenda? Simpendi. Hiyo ndio anasema. Nataka tutaje mambo mengi kwa sababu hiyo ndio Ukristo halisi. Hiyo ndio sababu nimepeana mfano wa kunyoa nywele kidevu. Ukiniambia hii ndevu inakudhuru, itaondoa. Lakini itakwambia sasa nitakufunza. Lakini mnaelewa tuwe namna hiyo. Kwenda dansi. Kwenda dansini ni dhambi. Kuna watu ambao wanajua kwenda dansi ni dhambi, si kweli? Na ni dhambi kwa sababu zinafanywa huko mahali ambapo Mungu haabudiwi, si kweli? Lakini kuna watu ambao wanaanza kwenda dansi, kudansi tu. Unajua Waingereza ndio waleta shida hapa kwetu. Wanaingilia vitu vyetu kufanya vitu ambao ni uhuru kwao, kwetu sisi ni dhambi, si kweli? Kwa hivyo nikienda kwa mtu nimwambie twende dansi, hataki dansi, alafu nimshurutishe tuende, si ndio ile? Kwa sababu hapa si kila mtu alikuwa Korintho anajua sanamu si kitu. Wengine wanaogopa. Naangalia vitu ambavyo sisi kwetu zinaweza kudhuru wengine. Tusiende dansi kweli? Biblia inasema tuepuke dalili za dhambi, uovu, tuepuke dalili kweli. Unajua Mafarisayo walikuwa na nia nzuri. Waliweka sheria nyingi ili watu wasivunje sheria za Mungu. Walikuwa wanajua wanataka kuzuia watu wasitende dhambi, lakini watu wakaanza kufuata hizo sheria badala ya hiyo sheria za Mungu. Kwa hivyo tujali dhamira za wengine, tusiwadhuru. Hiyo ndio hii inafunza. Kwa hivyo dansi, tusiende kwa dansi kwa sababu watu Kenya wanajua dansi ni mbaya. Lakini wale ambao wana dansi usiwahukumu.
Unanisikia? Kwa sababu naweza kuwa ni kama exercise. Kwa mimi sijui, lakini nataka mjue hiyo kile inaelezea. Kitu kingine ambacho nataka vile ambao tunaweza kuelewa. Kuna vijana wanakuwa na urafiki na msichana, si kweli eh? Girlfriend namna hiyo eh? Nakwambia shetani ni muovu. Okay, Uingereza wanakuja kiss. Waafrika hawakisi, si kweli? Hata katika harusi kasisi anafunganisha watu ndoa, anaambia sasa wakati umefika mfanye kisi. Yule ambao unamwambia afanye kisi mwingine kwake ni dhambi, si kweli eh? Huo kasisi anafanya dhambi, si kweli? Nasema tuangalie imani ya watu. Na kuna ujasiri kwa sababu watu wengi wameingia katika dhambi kwa kuwa na mapenzi kwa kindani, si kweli? Huo ndio ukweli. Hebu ni mshauri wale ambao ni mmoja hawa. Ukiwa uko na mpenzi wako ambao mnataka kuoana, amueni. Mkikutana, shetani ajue hamtatenda dhambi. Hamtakisi. Kwa sababu shetani ni mwerevu. Si shida imeingia katika ulimwengu huu kwa sababu watu wanaiga desturi za wengine, wao wanafanya hiyo bila kuwa na shida wazungu. Lakini kwetu mbada, tusitende mambo ambayo kwetu ni halali kwetu, dhamira yetu haina shida, tudhuru dhamira za wengine. Hiyo ni kitu ambacho tujue. Angalia mstari wa 7. Lakini si watu wanaojua jambo hili. Baadhi ya watu bado wamezoea kufikiria kuwa sanamu ni halisi. Hivyo wanapokula chakula kama hicho wanadhani kimetolewa sadaka kwa sanamu, na kwa kuwa dhamiri yao ni dhaifu imetiwa unajisi. Lakini chakula hakituleti karibu na Mungu wala hatupotezi chochote tunapokula, hata hatuongezi chochote kama tukila. Kuna kingine, kuna kanisa ambazo SDA, unajua Sabato. Watu wa Sabato hawakuli nyama, si kweli? Hawakuli nyama. Kwa hivyo nikialika mtu ambaye ni wa Sabato kwangu, nitapika nyama. Nikipika nyama simupendi kwa sababu nitaingilia dhamira yake. Simupendi, nataka yale nikifanya emujenge. Hiyo siku uwe vegetarian, si kweli? Huo ndio Ukristo halisi. Kuangalia wengine si uhuru wako, ikiwa unajua ni uhuru unanua na Mungu. Alisema ni majivuno, si kweli eh? Tufanye yale ambayo inajenga wengine. Lakini kwa sababu dhamira inaweza kufungwa na vitu ambavyo si vibaya, si kweli eh? Ukipata nafasi unaanza kumuelezea, ndio ili jambo naweza fikiria ni dhambi, lakini hata Yesu alisema, alitakasa chakula sote. Unaweza kula kitu chochote ambacho wewe mwenyewe unapata, unafanyia, unatolea Mungu shukrani, si kweli? Unaweza kula kitu chochote, lakini si kila mtu anajua yale. Watu wa Sabato hawakunywi kahawa, na waunga mkono, kahawa mingi inaleta ugonjwa wa moyo, nakwambia ukweli. Majani mingi, hata kuna mtu ameshikwa na chai, si kweli eh? Mama yangu alikuwa ananiambia aoni bila chai, ndio tutafuta chai ile ama. Sasa hiyo ameshikwa na hiyo. Hata mke wangu ukimuuliza alikuwa namna hiyo, alafu tukaondoa. Mkimuulize, unaamka usiku utafute chai. Usifanye kitu kikufunge, uwe huru. Umenishika? Tusifanye yale ambayo itadhuru wengine. Kuna vitu vingi hapa Kenya miongoni mwetu tunaweza kujua moja kwa moja, ikiwa ni kitu ambacho wewe mwenyewe unadhuru na hiyo kitu, chunguza kama ni kizuri, kama umeamini ukweli. Unaweza kuwa unafikiria kitu ni kibaya, lakini si kibaya.
Kuna wanawake wengine wanavaa vitambaa kweli kwa kichwa, eh? Unaweza hata kanisani waambie bila kitambaa ondoka. Hapa ni wawili tu watakabaki, watatu. Lakini kitambaa akileti wokovu, ama ukivaa kitambaa hautaongezeka kitu, ukiondoa hautaondoa, hakuta kitapungukiwa. Hapa ndiye alisema ukila chakula uongezei kitu, usipokula. Naeleza, ikiwa unavaa kitambaa na wewe kuvaa kitambaa kanisani, wewe unataka hicho, vaa kitambaa. Nisije nikwambie toa hii kitambaa. Mimi pastor nakwambia toa kitambaa. Hapana, mimi nataka ujengeke kwa sababu hii kitambaa unavaa kwa kumtukuza Mungu. Unaelewa eh? Lakini ukiniambia hiyo kitambaa kitakufanya uokoke, nitakwambia hapana, hapana. Sahihisha kila watu wanafuata kila ambacho akiambatana Biblia wafunze, lakini kila ambao kuna wafunga waambie kweli hii unafungwa, Biblia inakuweka huru kufanya kila kitu chochote, lakini kivaa kitambaa, vaa kitambaa ni nzuri. Miniskati. Unaweza kwenda makanisa mengi na wakati mwingine unajua kitu kibaya kinajulikana. Ukiona mtu akikwambia kitu kwa kawaida kinaweza kuwa na uchunguze vizuri eh? Kama kanisa ningesema ukiwa na miniskirt, ile nguo ambayo ina kuacha kama uchi, usiingie hapa. Nimekosa. Siwezi kukuambia usivae miniskirt directly. Lakini ukivaa miniskirt wakati unaingia katika kanisa, hiyo miniskirt utavaa unaonyesha mwili. Kuna watu ambao wanaweza kufanya nini na kujaribiwa, si kweli? Hiyo si kupenda watu. Vaa vizuri. Najua kuvaa vizuri, nguo haipeleki mbinguni, lakini tufanye yale ambayo yanaonyesha upendo kwa wengine, usiwaletee dhambi. Hata niseme wasichana wasivae longi, nimekosea? Unajua dini ya Ukristo, wakati mwingine naandikanga asubuhi, dini ya Ukristo si kitu, si mfumo ambao fanya hiki, fanya hiki, usifanye hiki. Hiyo si dini ya Kristo. Yesu hataki yeye mwenyewe watu wa shurutishwe wamwabudu, hapana. Ukimpenda Yesu utamwabudu, utavaa vizuri, utaongea vizuri, hautadhuru wengine. Hiyo nasema. Kwa hivyo hapa hatuhubiri sheria hizi na zile, tunasema vile neno la Mungu inasema. Wakorintho walikuwa na shida wakifikiria nyama zimetoka katika sanamu, wengine walikuwa nafikiri kila hizo itatenda dhambi, wengine hawana shida, wanajua Mungu wao. Wale ambao wamekomaa imani waangalie, wasuturu wale ambao hawajakomaa, wapate nafasi ya kufunza, wawe huru. Hata watu wengi wanajua huo mstari wa Biblia. Ukijua ukweli, ukweli utafanya nini? Utafanya nini? Kutuweka huru. Hiyo ndio anasema. Kuna watu wamefungwa na vitu ambao si dhambi, na kwa wengine wako katika dhambi lakini hawajui, nafikiria hiyo ni ukweli. Utajuaje? Weka kabiro, si kweli eh? Biblia ndiyo itakuonyesha kibaya na kizuri. Ikiwa hujui, uliza, si kweli? Na usiulize yule ambaye ako na shida kama wewe. Hiyo ndio shida wengi. Tafuta mtu ambao atakuelezea neno vizuri ili uwe huru. Hiyo ni kitu cha kwanza. Ikiwa imani yako imekomaa, usifanye kile kitu wewe mwenyewe unajua si dhambi, lakini wale ambao wanajua ni dhambi, hata ikiwa si dhambi wanajua yale, usifanye mbele zao, lakini tafuta njia ya kuelezea ili wawe huru katika hiyo kitu. Kitu cha pili, ukifanya yale, ukikosea watu kwa kuharibu dhamira zao kwa uhuru wako, unamtendea Yesu ambaye alikufa kwa ajili yao. Yesu alikuwa kufa kwa yule mtu anafikiria yeye ni dhaifu. Alikufa kwa ajili ya yule. Kwa hivyo anampenda. Angalia mstari wa 11.
Tuanzie 19. Lakini angalieni jinsi tunavyotumia uhuru wetu usije ukawa kikwazo kwa walio dhaifu katika imani. Kwa maana kama mtu yeyote mwenye dhamiri dhaifu akiwaona ninyi wenye ujuzi mkila katika hekalu la sanamu, je, si atatiwa choyo moyo kula chakula kilichotolewa sadaka kwa sanamu? 11. Kwa njia hiyo huyo ndugu mwenye dhamiri dhaifu ambaye Kristo alikufa kwa ajili yake ataangamia kwa sababu ya ujuzi wenu. Yesu alikufa kwa wale ambao unawapuuza. Unasema hao imani yao ni dhaifu, wacha huyo. Hapana, Yesu alikufa kwa ajili yao. Hiyo ndio 12 anasema unafanyia Yesu makosa. Angalia 12. Ukikosa kuwajali wale ambao ni wa chini, unafikiria. 12. Mnapotenda dhambi dhidi ya ndugu zenu kwa njia hii na kujeruhi dhamiri zao zilizo dhaifu, mnamkosea Kristo. Kwa hivyo hata ile mfano wa mwili mzuri Kwa sababu wale ambao ni dhaifu wanaanza kuwa ni kidole mwili wa Yesu. Huwezi kusema kidole ni kidogo. Ukikata kidole kidogo, uwe na kidonda hapa, unaanza kuacha, unaanza kusema siwezi kwenda kazini, hiyo ni kidole, lakini kinauma. Unasema mimi naumwa, Ni kidole. Huwezi kupuuza. Tusipuuze wale ambao ni wadogo kwa imani. Hiyo ndio sababu wakati wa mwisho Yesu atahukumu akisema, kama vile hamukutendea wale ambao ni wadogo waniaminio, hamukunitendea. Lazima wale ambao ni wako na imani dhaifu tuwajali. Biblia inasema ili wakue. Tusitumie uhuru wetu kujivuna, kuonyesha vile tuko navyo. Hiyo si Kristo alikufa kwa wale. Naomba kuna mfano katika Biblia unaelezea hiki kizuri sana. Kuna mtu alikuwa anaitwa Rekabu. Rekabu. Na Rekabu akaambia watoto wake msikunywe divai, kitu msikunywe. Na wakashika. Na Mungu mwenyewe wakati alikuwa anataka kuonya Waisraeli na watu wa Juda ili jinsi ya kushika amri zake, wakaambia Yeremia, nenda kwa Warekabi uwapatie wakunywe. Watakwambia nini? Watasema baba yetu alituambia tusikunywe. Na Mungu alituambia tusifanye kitu, kwa nini tunafanya? Mungu akatuma Warekabu. Yeremia 35, tumalizia pale. Kitu cha mwisho, tuwe kama Warekabi. Wala ambao tukiambiwa nenda Mungu isema kitu, hatutafanya. Warekabi aliambia msikunywe pombe. Hawakunywa. Yeremia akaambia wapeleke hekaluni sasa ili wajue. Unajua ukipeleka hekaluni wanaweza kukuja kwa sababu ni hekaluni. Wakakataa. Mungu akasema hao watu wanatii baba yao na nyinyi hamtii baba yenu kwa kweli. Angalia huko Yeremia 35, Yeremia 35. Sasa angalia vile tunajifunza tushike sheria za Mungu kikamilifu kama vile Warekabi walishika ile amri ya baba yao wasikunywe pombe. Hiyo ndio nasema. Angalia hiyo ni Isaya, sorry, Jeremia 35. Hii ndilo neno lililomjia Yeremia kutoka Bwana wakati wa utawala wa Yoakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda. Nenda kwa jamaa ya Warekabu na waalike waje kwenye moja ya vyumba pembeni vya vyumba vya Bwana na uwape divai wanywe. Aliambiwa nabii wa Mungu Yeremia, nenda kaambia watoto wa Rekabi wakunywe. Hata akadia, tuendelee. 3. Basi nikaenda kumwita Yaazania mwana wa Yeremia mwana wa Habazinia, ndugu zake na wanawe wote, yaani jamaa mzima ya Warekabi. Nikawaleta katika nyumba ya Bwana ndani ya chumba cha wana wa Hanani mwana wa Igdalia mtu wa Mungu. Kilikuwa karibu na chumba cha maafisa ambacho kilikuwa juu ya kile cha Maaseya mwana wa Shalumu aliyekuwa bawabu. Kisha nikaweka mabakuli yaliyojaa divai na baadhi ya vikombe mbele yao ya watu wa jamaa ya Warekabi na kuwaambia, kunyweni divai. Kama baba yako waambia, wakashika wakakumbuka baba yao. Tukome pale kwanza. Kila wazazi wanakuambia shika. Mzazi hawezi kuambia kitu kibaya, nakwambia. Watu ambao wameenda upande, hata wezi hawakatai, hawasikii baba na mama, nakwambia ukweli. Uwe ukikosa kumsikiliza baba na mama, huwezi kumsikia Mungu, nakwambia ukweli. Sasa Yeremia anawaambia kunyweni hii divai katika hekalu ili wajue, oh, katika hekalu ni saa kunywa, lakini hawakuruka, waliambiwa. Mungu ndiye akatumia hii mfano. Mstari wa 6. Lakini wao wakajibu, sisi hatunywi divai kwa sababu wanampenda Mungu? Hapana, si ati wanampenda Mungu, hapana. Ndio nasema si lazima ujue Mungu kufanya ukweli. Walisema baba aliwaambia. 6, nirudie. Lakini wakajibu, sisi hatunywi divai kwa sababu baba yetu Yonadabu mwana wa Rekabu alitupa agizo hili, ninyi wala wazao wenu kamwe msinywe divai. Aliongea tu yale akamaliza. Ukishika ya mzazi hautafanya kosa. Haswa ukishika ya Mungu utabarikiwa na baadaye utakuwa na uzima milele. Tuwe kama Warekabi. Angalia vile Mungu sasa amepatia, wanakataa kunywa hiyo pombe. Unajua kuna watu, najua ikiwezi kusikilia vizuri. Katika makanisa mengi wale ambao ni viongozi wa kanisa wanajiita watu wa Mungu, wanafanya usherati watoto wasichana kwa sababu wasichana wameokoka, huyu ni mtu wa Mungu, wanaenda labda yeye. Hiyo ndio shida. Hakuna mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu hatendi dhambi. Angalia makanisa mengi. Tuwe kama Warekabi. Je, tuwe kama Mungu? Angalia vile sasa Mungu alimwambia Yeremia. Angalia vile walisema mstari wa 8. Tumetii kila kitu ambacho baba yetu Yonadabu mwana wa Rekabu alituamuru. Tumetii kila kitu, watoto wakatii kila kitu. Hata wakiambia ni nani. Angalia 10. Tumeishi katika sehemu, tumeishi katika mahema na tumetii kikamilifu kila kitu alichotuamuru baba yetu. Kuna vitu vingine waliahidiwa, waliona baba wasifanye na hawakufanya. Angalia vile sasa Mungu akaingia. Sasa Mungu akamwambia Yeremia kutoka yale alijifunza kutoka kwa Warekabi, watoto wake walikataa. Mungu akatoa suluhu, onyo kwa watu wa Yuda. 12. Ndipo neno la Bwana likamjia Yeremia kusema, hii ndilo Bwana mwenye nguvu aliye Mungu wa Israeli asemalo, nenda ukawaambie watu wa Yuda na watu wa Yerusalemu, je, hamwezi kujifunza kutoka kwa wana wa Rekabu na kuyatii maneno yangu, asema Bwana. Unajua kuna watu ambao hamjui Mungu, Mungu anaweza kuwatumia kama kielelezo kwetu ambao tunasema tumeokolewa. Tusije tuwe wale ambao ulimwengu unaweza kuambiwa tunafanya mema kushinda sisi. Ikiwa tumeokolewa na Yesu, tuwe wale ambao ulimwengu unaambiwa uwe kama sisi, si kweli? Mungu anaambia Waisraeli wako waambiwe kama nani? Warekabu, si kweli? Hiyo ni kwetu asubuhi. Mahali unaishi, kazini, unakuwa kama kila watu kila namna hiyo tu. Ni lazima uwe kama Rekabu. Yale Mungu anasema usifanye. Nilikuwa nafanya kazi mahali ambapo kulikuwa na watu asubuhi mnaweka masahihi, kweli? Masahihi. Watu wengi walikuwa wanaambia wengine, ukija mbele zangu mimi nitakuwa late ndio kesi kile cha yangu. Hata wale ambao wameokolewa wanaanza kufanya yale. Hapana. Ulimwengu utakuvuta. Ikiwa Warekabu walishika amri za baba yao. Na unajua Mungu aliahidi Warekabu akawaambia hakuna mtu ni lazima kila katika kile wakati hakutakosa mtu kuwa katika hiyo familia. Mungu mwenyewe ni mwenye haki. Angalia vile Mungu alisema. 16. Yeye Mungu anaendelea. Wazao wa Yonadabu Mwana wa Rekabu walitimiza amri ambayo baba yao aliwapa, lakini watu hawa hawakunitii. Mungu ana complain. Angalia watu wengine. Ile vile Mungu alifanyia Rekabu. Mungu anaweza kubariki wale ambao hawamjui vizuri kwa sababu ya kutii wazazi ama kutii zile kanuni wanajua kweli za utu. Mungu ndiye analeta hizo dhamira ni ya Mungu. 19. Kwa hiyo hili ndilo Bwana mwenye nguvu Mungu wa Israeli asemalo, Yonadabu mwana wa Rekabu hatakosa kama kumpata mtu wa kunitumikia mimi. Mungu akaahidi. Si eti hawakumjua Mungu wa Israeli, Mungu wa kweli hawakujua. Wakafanya kitu ambacho kikampendeza. Biblia inasema tuwafanye nini wazazi wetu? Biblia inasema si tuwatii wazazi wetu. Tuwapatie heshima kweli, eh? Kwa sababu naanza kwa sababu hebu inasema nini? Tuangalie ni wazazi wa mambo yao angaliwe vizuri. Kutoka 20:12. Tunaambiwa tuwaheshimu wazazi wetu, si tuwatii kwa sababu hawezi kuniambia nisiendi kanisa kweli, eh? Nikiwa nimekuwa mkubwa, mama na baba naweza keti na wao niwaambie mimi sasa niachie mambo ya dini ni yangu. Hebu nirudie kile nilisema. Niwaambie kitu nilifanya. Mama yangu na baba yangu walikuwa dini ya Katoliki. Mimi nilipookolewa nikasema hii dini sitaenda. Kuniambia ni Ijumaa kula nyama ni dhambi. Nikitaka dhambi niende kaambie huyo kasisi nimwambie dhambi zangu. Unajua mimi nilikuwa naenda kwa nilikuwa naenda sikujua nilikuwa naenda namwambia sikuambia mengi, nikwambia nimetanganya. Ananiuliza mara ngapi? 10. Madharau. Hiyo si dini. Nikasema mimi hiyo sitaki. Nikamwambia mama yangu, baba yangu, siku moja nikwambia nataka kukutana na nyinyi. Nikaenda nyumbani kula chakula na wao. Nikamwambia umenizaa. Umenizaa ni kweli. Umenisomesha ni kweli. Lakini mambo matatu niachie. Mambo matatu niachie. Ya kwanza, mahali nitaabudu niachie. Ya pili, mahali nitafanya kazi niachie. Na ya tatu, ule nitaoa niachie. Oh, usiwe kabila hii? No. Kutoka 20. Nilikuwa ni wazazi. Tusitii wazazi. Kuna tuwaheshimu. Wakati mwingine hatutawatii kwa sababu ni kama Warekabu, si kweli? Eh? Mungu wetu amesema, si kweli? Angalia Exodus 20. Hiyo ya wazazi. Kutoka 20:12. Waheshimu baba yako na mama yako ili upate kuishi siku nyingi katika nchi anayokupa Bwana Mungu wako. Hiyo ni kweli, mheshimu. Waheshimu baba yako na mama yako ili maisha yako yawe marefu, Mungu atakubariki na kuambia ukweli. Nimalizie. Unakumbuka wakati Yesu alienda na wazazi wake hekaluni. Unakumbuka yeye alikuwa miaka 12 akaenda hekaluni akaacha kule nyuma akifanya kazi ya Mungu wake, si kweli? Waliporudi imeandikwa Yesu mwenyewe akawa mnyenyekevu. Hebu naweza pata hapo. Hakuna nafasi ya kutotii wazazi. Hata mtu akiona mbele yangu aniambie ni wapi. Nafikiri ni Luka 2. Yesu ijapokuwa aliambia wazazi wake ni lazima niwe katika nyumba ya baba yangu nikifunza, alikuwa anafunza akiwa mtoto mdogo. Lakini alipoenda nyumbani akanyenyekea. Hakuna njia, nafasi ya kutotii, kutoheshimu wazazi. Hiyo lazima isike. Mapata Luka 2. Bala Yesu sasa aka Nyumbani, alafu akatafuta. Umepata? Hiyo ni mtafute. Yesu aliporudi nyumbani, kuna mwana amewaona. Ile mparticipate ile muelewe. Wakati Yesu alirudi na wazazi wake, imeandikwa, ukitafuta pale, yeye mwenyewe akafanya nini? Akawaheshimu. Kwa hivyo ukienda nyumbani siku ya leo, kumbuka hiki. Ikiwa Yesu amekuokoa na imani yako imekuwa, maisha yako iwe ni maisha ya kupenda wengine ambao imani yao ni ya chini, wajenge imani yao. Usifanye kile kitu ambacho kitadhuru dhamira ama imani yao, kwa sababu ukifanya yale unatenda dhambi dhidi ya Kristo ambao alikufa kwa wale unadharau na unamkosea Yesu mwenyewe. Na ya pili, neno la Mungu ikisema kitu ushike, hata ukiambia nani ushike. Hiyo ndio sababu waheshimu baba si kuwatii, kwa sababu kutakuwa na wakati ya tuachia sasa tuachane pale, nimeoa kabila ambao hutaki, hata mimi nimeoa mahali ingine. Ya mwisho, tukumbuke hakuna sababu ya kutoa heshimu wazazi. Yesu mwenyewe, tafuta hiyo Luka 2 utaona pale wakati aenda nyumbani anyenyekea. Yesu mwenyewe, Mungu Yesu akatangaza kazi yake na akaambia wazazi, mnatafuta kwa nini? Lakini baadaye akaenda nyumbani akanyenyekea. Yesu mwenyewe anatuonyesha mfano wa kunyenyekea kwa wazazi, lakini tufanye kazi ya nani? Ya Mungu wetu. Atuombe. Baba yetu uliye mbinguni, tunakushukuru kwa sababu neno lako ndilo linatuongoza tusiingie kwa dhambi, haswa ikiwa tunajua neno lako, tusiwe wale wa kudhuru dhamira za wengine kwa sababu ya ujuzi ama kujua kwetu neno lako. Hiyo si upendo, tunatenda dhambi dhidi ya Kristo ambaye alikufa kwa ajili yao. Tunyenyekee na kusema wale ambao ni wachanga katika imani, hao ni ndugu na dada, tuende wao, kwa sababu sisi tuko katika mwili mmoja, na sisi wote tukiwa, kila mmoja akiwa anafurahi na mambo yake imeshughulikiwa, hata mwili wote, kanisa itakuwa na mwelekeo na utakuwa na kielezo chema katika ulimwengu huu wenye dhambi. Lakini tukatae dhambi, tushike neno lako. Hata ukiambia nani tuache, tutakataa. Na wale ambao hawajaokolewa siku ya leo wajue Mungu akisema kitu atafanya. Akisema hatahukumu, hatahukumu. Akisema ataokoa, anaokoa. Akiwa anakupenda, anakupenda. Lakini ukikataa, ghadhabu yake siku ya mwisho utaikuta pale hata milele. Lakini neno la Mungu linasema kweli, Kristo leo tumeimba lango liko wazi, tusipuuze. Ikifungwa haitafunguliwa. Tunaomba haya kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Tumsifu Yesu, ndiye mkombozi.